Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, ndugu zangu Waislam, fi ljumati lmadiya, Ijumaa iliyopita, kunna natakallamu ani lumuri allati tubtilu lamal. Ijumaa iliyopita tulikuwa tukizungumzia mambo matano yanayoharibu matendo ya mtu. Tukasema jambo la kwanza ni dhambi ya shirki, tukasema jambo la pili kuleta maudhi na masimulizi juu ya sadaka unazozitoa, na jambo la tatu ni mtu kurtadi na kutoka katika Uislamu, na jambo la nne mtu kuacha kusali salatul asri mpaka muda wake ukapita, tena maksudi kabisa. Tukabakisha jambo moja, na ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Na anwani ya khutba yetu ya leo inasema hal iqtinau lkilabi halalun am haram? Je, kufuga mbwa ni halali au haramu? Hii ndiyo khutba yetu ya leo, khutba ambayo namwomba Arrahman allama alquran aniwafikishe na aniwezeshe iweze kufika kwenu, itoke katika moyo wangu uende kukita katika nyoyo zenu, na hatimaye iweze kuleta manufaa kwangu mimi mzungumzaji na kwenu nyinyi wasikilizaji. Khutba yangu itatokana na pointi kama tano tu insha Arrahman alladhi allama alquran. Pointi ya kwanza, je, kufuga mbwa, kulea mbwa, kumiliki mbwa ni halali au haramu? Sikiliza jawabu lililokwenda shule, jawabu lililotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal iqtinau lkilabi halalun am haram? Je, kulea mbwa, kumiliki mbwa, kufuga mbwa ni halali au haram? Aljawabu min nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jawabu linatoka kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyuna Muhammadin, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, harrama alaina tarbiyata alkilabi illa fi thalathati ahwal. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuharamishia Waislam kumiliki mbwa, Waislam kulea mbwa, Waislam kufuga mbwa, isipokuwa katika hali tatu tu. Sikiliza hizi hali tatu. Mbwa wa kwanza aliyeruhusiwa kufugwa, kalbu said, Mbwa ambaye ni wa mawindo, unamtumia porini ili akuwindie wanyama waliohalalishwa kuliwa. Huyu ni mbwa wa kwanza. Ama mbwa wa pili, kalbul mashia, mbwa anayechunga chunga, anayekulindia mifugo yako na wanyama wako kwa ujumla. Ama mbwa wa tatu, kalbu harasati zar'i, mbwa wa kukulindia mazao yako na mashamba yako kwa ujumla. Mtume wetu Muhammad namna alivyokuwa mwalimu nambari moja duniani, msomi nambari moja duniani, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia kufuga mbwa ni haram, kulea mbwa ni haram, kumiliki mbwa ni haram, isipokuwa katika hali tatu. Hali ya kwanza, mbwa anayewinda, mbwa katika mawindo. Mbwa wa pili, mbwa anayechunga na kukulindia wanyama wako, na mbwa wa tatu, mbwa anayechunga na kukulindia mashamba yako. Sikiliza sasa, isma' ma'i ya man tuqallidu al-gharb fi tarbiyati al-kalb. Sikiliza ewe unayependa kuwaiga wa magharibi katika kulea mbwa. Isma' ila alhabib, msikilize kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna anavyotufahamisha madhara makubwa yatokanayo na kumiliki mbwa na kufuga mbwa, mazito yatokanayo katika kulea na katika kufuga mbwa. Sikiliza sasa Muislam, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2322 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi aliyoipokea na akaisimulia sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man amsaka kalban, mwenye kumiliki mbwa, man amsaka kalban, mwenye kulea mbwa, man amsaka kalban, mwenye kufuga mbwa, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat, hakika yake hupungua kila siku katika amali zake, matendo yake yaliyo mazuri, qirati moja ya thawabu zako. Subhanallah, tega sikio vizuri, hasa nyinyi Waislamu mliokaa kizungu zaidi, mliokaa kimagharibi zaidi, na huku mkiwa mnadhani huu ndio usasa zaidi. Mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia mwenye kufuga mbwa hakika hupungua kila siku katika matendo yake mazuri, amali zake nzuri, thawabu zake, qirati moja ya malipo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka istithna, akaweka hali maalumu ya mtu kuwa na mbwa, akasema illa kalba harthin au mashia, isipokuwa yule ambaye anamiliki mbwa kwa ajili ya kumlindia mashamba yake na mazao yake kwa ujumla, lakini pia yule mbwa anayemlindia wanyama wake na mifugo yake kutokana na wale wanyama wakali wenye mtindo wa kula wanyama wa kawaida.
Kama hili halitoshi ndugu yangu Muislam, nenda tena katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1575 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtana kalban, mwenye kumiliki mbwa, mwenye kulea mbwa, mwenye kufuga mbwa, laisa bikalbi saidin wala mashiyatin wala ard, mbwa ambaye si mbwa kwa ajili ya kumwindia wanyama huko porini, na wala si mbwa kwa ajili ya kumlindia mazao yake na mashamba yake, na wala sio mbwa kwa ajili ya kumlindia ardhi yake. Fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yawmin, kwani hakika yake hupungua katika amali zake, hupungua katika matendo yake, hupungua katika thawabu zake kila siku qirati mbili. Nini maana ya qirat? Maulama wameikhtilafiana juu ya neno la qirat. Wako waliosema qirat ni malipo makubwa sawa na jabali, qiyasan, wakachukua kiasi kutokana na hadithi ya Bwana Mtume iliyo sahihi na iliyo sarihi pale aliposema mwenye kuswalia jeneza ya Muislam, mwenye kuswalia janaza ya Muislam na akaisindikiza hadi makaburini, huyo hulipwa qirati mbili ya malipo. Masahaba wakauliza nini qirat? Akasema mithlu aljabalaini aladhimain, hayo ni malipo kede kede, malipo mazito kabisa, thawabu kubwa kama milima miwili mikubwa. Na wengine wakasema qirat katika hadithi hizi Allahu a'lam, ni vipimo vya Allah, ni ilmu anayoijua Allah. Lakini Muislam tosheka na jambo moja, kitendo cha kuwa na mbwa kifashion, kitendo cha kuwa na mbwa kwa ajili ya kuiga, kitendo cha kuwa na mbwa kwa sababu unaishi na wazungu. Asubuhi wewe na mbwa wako mnatoka pamoja, umekamata kamba yako, kamba yake, una kikaptura yako ya kishikaji, baharini unafanya mazoezi yako na mbwa wako. Bwana Mtume anakwambia kila siku iendayo kwa Allah hupungua thawabu zako katika akaunti zako. Yani mbwa kiufupi watakufilisi hapa duniani hadi akhera, na watakomba thawabu zako zote. Ikiwa kila siku iendayo kwa Allah malipo yako hupungua kwa sababu ya kufuga mbwa, kwa sababu ya kumlea mbwa asiyekuwa wa mawindo, asiyekuwa wa kuchunga mifugo, asiyekuwa wa kulinda mazao yako na mashamba yako, ni mbwa wa fasheni tu wa kuiga. Bwana Mtume anakwambia malipo yako hupungua kila siku iendayo kwa Allah jalla fi'ula, qirati moja, na hadithi nyingine qirati zilizo mbili. Yani thawabu zenyewe tulizo nazo zama hizi ni tia maji tia maji, hatuna thawabu kihivyo kwa namna tulivyo Waislamu wa sasa. Thawabu hizo hizo kiduchu zinazidi kuporomoka kila siku iendayo kwa Allah kwa sababu ya kuishi na mbwa. Waislamu, kama hili halitoshi tena, Alimamu Muslim rahimahullahu taala katika sahihi yake anapokea hadithi nyingine kwa nambari 1574, hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika kusisitiza na kukokoteza, man iqtana kalban, mwenye kumiliki mbwa, mwenye kufuga mbwa, illa kalba mashiyatin, isipokuwa mbwa kwa ajili ya kuchunga wanyama na mifugo, isipokuwa mbwa kwa ajili ya kufuga, kwa ajili ya kulinda Mifugo na wanyama kwa ujumla, au kalba saidin, au mbwa kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kukuwindia wanyama. Naqasa min amalihi kulla yaumin qirat, hupungua kila siku katika amali zake qirati moja. Hadithi sahihi kabisa nilizowasomea mbele ya hadhara yenu, moja inasema zinapungua qirati moja katika malipo yako, nyingine inasema qirati mbili. Kwa haraka haraka, ni mara ngapi umewahi kusikia malipo yako yanapungua kila siku kwa sababu ya kosa fulani, kama kosa ya kufuga na kulinda mbwa? Waislamu, kabla sijaenda katika pointi ya tatu, nirudi katika pointi ya pili. Huenda baadhi yetu tukajiuliza, je, nini hukumu ya kuwa na mbwa nyumbani kwako? Maana hadithi zote zinaonyesha mbwa aliyowaruhusu Bwana Mtume ni watatu tu. Mbwa kwa ajili ya kukulindia, kwa ajili ya kuwinda wanyama, mbwa kwa ajili ya kukulindia mifugo, na mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba. Majumba yako wapi hapa? Nini hukumu ya kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako? Lilulamai fi lmasalati qaulan, maulama wana kauli mbili katika masala haya. Je, nini hukumu ya mbwa kwa ajili ya kulinda nyumba? Kauli ya kwanza ni ya maulama waliosema la yajuzu ittikhadhu lkilabi lihirasati lbuyut, haifai kufuga mbwa kwa ajili ya kukulindia nyumba yako. Ushahidi wao wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, istithnai aliyoileta mbwa aliyowataja ni watatu tu: anayewinda, anayechunga chunga mifugo na anaye kulindia mashamba. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya maulama ni wale maulama waliosema inafaa mtu kuwa na mbwa akawa anamlindia nyumba yake. Kiasi yao ni nini? Wakasema qiyasan min hadhihi alahadith, ni kutokana na kiasi na kipimo cha hadithi hizi. Wakasema ikiwa Bwana Mtume ameruhusu mbwa kwa ajili ya kukuwindia, kukukamatia wanyama wa pori waliohalalishwa kuliwa, na akaruhusu mbwa kwa ajili ya kulinda na kuchunga na kuchunga chunga mifugo yako, na akaruhusu mbwa kwa ajili ya kukulindia mashamba yako. Wakasema shamba na nyumba hakuna tofauti. Fa idha ajaza iqtinaa alkalbi lihirasati almashiyati wazar'i famin babi aula an yajuza lihirasati albuyut. Wakasema ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu mbwa anayelinda wanyama na anayelinda mashamba, wakasema ni mimbabi aula iwe halali mbwa anayelinda nyumba. Wakasema kwa masharti lazima awe umemchukua kwa ajili ya ulinzi. Walioruhusu katika maulama wakasema uchukue kwa ajili ya ulinzi kweli, na isiwe kwa ajili ya fashion, kwa sababu marafiki zako wana mbwa, kwa sababu na marafiki wazungu wakija kwako wakukute na wewe una mbwa wa German, una mbwa wa Faransa, na wewe unakaa kizungu zaidi. Hivi ndivyo maulama walivyoikhtilafiana, ndugu yangu Muislamu. Tayib, nini sababu? Huenda baadhi yetu tukataka kujua kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aharamishe Muislam kumiliki mbwa au kufuga mbwa isipokuwa katika hali tatu. Nini tatizo? Kipi alichokisema Bwana Mtume na yapi aliyosema na zipi sababu na zipi illa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin sayyidina wa nabiyyina wa azimina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Namwomba Allah sote atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ma sababu tahrimi ittikhadhi alkilab, nini sababu ya Muislam kuharamishiwa, kukatazwa kuwa na mbwa, kulea mbwa na kufuga mbwa kwa ujumla? Wanawachuoni wameelezea sababu kadhaa wa kadhaa za kisheria, lakini kutokana na muda mimi naomba nikutajieni sababu mbili tu, natosheka nayo bila ya shaka. Sababu ya kwanza, adamu dukhuli lmalaikati fi hadha albayt, malaikatu rrahman hawatoingia, kutoingia kwa malaikatu rahman katika nyumba ambayo pana mbwa ndani yake. Hii ni sababu ya kwanza kabisa. Na sababu ya pili, najasatuha, unajis wa mbwa. Na sote tunafahamu ya kuwa unajis wa mbwa upo katika mdomo wake na katika mate yake na madenda yake kwa ujumla. Sikiliza sasa Muislam, katika hadithi aliyoipokea Alimamu Ibn Majah kwa nambari 3640, sikiliza na tega masikio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal malaikata, hakika ya malaika, la tadkhulu baitan, hawako tayari kabisa kabisa kuingia ndani ya nyumba, fihi kalbun wala sura, nyumba malaika hawako tayari kabisa kabisa kuingia ndani ya nyumba ambayo pana mbwa na pana picha. Na hii ndio hali ya Waislamu wengi katika zama hizi. Moja ya sababu iliyopelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuharamisha Muislamu kufuga mbwa, kwa sababu mbwa, ukifuga mbwa nyumbani kwako, malaikatu rahman bye bye katika nyumba yako. Wateule wa Allah, malaika wa Allah, wajumbe wa Allah ambao mara kwa mara Allah anawatuma kwetu sisi kwa namna mbalimbali. Kheri nyingi zitakupita, baraka nyingi utazikosa nyumbani kwako. Kila wakifika una mbwa wako wa kizungu pale na unajisifia, huyu nimemnunua dola 1000. Malaika anakuambia bye bye. Kisha hadithi ikasema, na malaika hawaingii nyumba ambayo pana picha ndani yake. Masala ya picha ni masala mazito sana, na maulama wameikhtilafiana juu yake. Wako walioharamisha picha zote na wako waliohalalisha baadhi za picha. Msimamo wangu mimi na namna nilivyosoma, na nina dalili na nina vitabu na nina maulama, picha yoyote ambayo ina faida katika dini haina tatizo, lakini picha za kumbukumbu hazikubaliki kwa sababu haina faida yote kwako. Mnapiga kumbukumbu zenu, selfie zenu, alafu unazibandika kwenye sitting room yako. Babu, unakimbiza malaika kwenye nyumba yako. Zinakusaidia nini zile? Hazina msaada wowote kwako Muislamu zile. Kwa mara hiyo, Malaikatu Rahman hawaingii nyumba ambayo ndani yake pana mbwa na pana picha. Ujumbe huu uende kwa wote ambao wanafuga mbwa kifashion katika majumba yao na wananing'iniza picha mbalimbali katika majumba yao.
Unajasa wa mbwa, unajisi wa mbwa. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 279, Bwana Mtume anasema tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu 7 marratin ulahunna biturab, usafi wa chombo cha mmoja wenu pindi mbwa atakaporamba. Unapomfungua mbwa pale nyumbani kwako anaramba vyombo. Bwana Mtume anasema tahara na usafi wa vyombo vyenu pindi ambapo mbwa ataviramba uvioshe mara 7. Kibarua cha nguvu, si mchezo, kinakoshwa mara 7. Hii maana yake mdomo wake, mate yake, madenda yake na bakteria na najisi hali ya juu. Na mtume wetu ni mwalimu na daktari nambari 1, anajua msipofanya hivyo mtapata madhara kiafya. Unakosha mara 7, moja katika mara hayo anasema ukoshe kwa mchanga. Katika Sahihu Muslim tena hadithi nambari 280, Bwana Mtume anasema idha walagha alkalbu fil inai faaghsiluhu 7 marratin wa'affiruhu, mbwa akiramba chombo cha mmoja wenu au chombo kiosheni mara 7 na mara ya 8 mkitakatishe kwa mchanga. Maulama wa sasa wameulizwa vipi sabuni za kisasa, wamesema kama inaweza kuwa sawa na mchanga ikatakatisha na ikaondoa kabisa kabisa, wakasema hakuna tatizo. Unaweza ukakosha na mchanga na juu yake ukapitisha na sabuni au shampu, hakuna tatizo katika hilo. Ndugu zangu, watu wa kuwinda, wacha tuwape faida kidogo kwa dakika 5 nilizozibakisha. Maswali ni mengi sana juu ya mbwa wa mawindo, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewagawa mbwa katika maeneo makuu mawili. Mbwa almuallam, aliyefundishwa akatreniwa, na mbwa wa kawaida, tofauti hao. Mbwa aliyepewa mafunzo ya kuwinda, aliyepewa elimu ya kuwinda, huyo ukimtuma akukamatie swara, swara yule ni halali yako hata kama atakuwa amemuua. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani na Sunna kwa ujumla vimeturuhusu sisi Waislamu kuwatumia mbwa wakati mwingine, kwa sharti aliyepata mafunzo kumtuma kwenda kukukamatia mnyama wako. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5476, hadithi ya Mi'rad, anasema alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inni ursilu alkilaba almuallama, mimi ni mtu wa kuwinda. Zama za Mtume masahaba walikuwa wanawinda, na sahaba huyu ni shahidi tosha. Mimi ni mtu wa kuwinda na mawindo yangu namtumia mbwa ambaye nimempa mafunzo ya kutosha. Fayumsikna alayya, wakati namtuma akamkamate mnyama, wa adhkuru isma Allahi alayhi, nasema bismillah, kamkamate, ndo sharti hilo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, sahaba anataka kujua yuko sahihi hayuko sahihi. Bwana Mtume akasema, idha arsalta alkalba almuallama wa dhakarta isma Allahi alayhi, ukimtuma mbwa aliyepata mafunzo akakukamatia mnyama kisha ukataja jina la Allah jalla fi ula, fakul, halali yako kula mbwa yule, halali yako kula mnyama yule. Ukimtuma mbwa aliyepata mafunzo akakukamatia mnyama swara na ukasema bismillah, ni halali yako ule katika nyama ya mnyama yule. Sahaba akajiongeza akasema, qultu, nikasema ya Rasulullah, wa in qatalna, ikiwa yule mbwa kwenye kumshika purukushani akamua yule mnyama.
Swala kafa, kisu akijapita, vipi ya Rasulullah? Mtume akasema wa in qatalna, hata kama atamuua ni halali yako. Kwa nini? Kwa sababu aliyekukamatia ni mbwa mwenye mafunzo. A, B, ulikwisha sema bismillah kabla ya kumtuma kwake. Kisha Mtume akaweka sharti akasema, ma lam yashrakha kalbun laysa ma'aha, mnyama yule atakuwa haramu kwa sharti moja tu, pindi ambapo hakujitokeza mbwa mwingine akampa kampani, wakamkamata wawili. Wakimkamata wawili, tayari mnyama yule hafai tena kwako, hafai tena kwako. Kwa nini? Mbwa uliyemtuma na ukataja jina la Allah juu yake ni mmoja, yule wa pili hukumnuia jina la Allah. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kumalizia, Qur'ani tukufu inasema katika Suratul Maida aya nambari 4, yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ewe Muhammad, wamehalalishiwa nini? Qul uhilla lakum at-tayyibatu, sema mmehalalishiwa vyote vilivyo vizuri. Wama allamtum min aljawarihi, na mulichowafundisha wanyama kukilinda, kukiwinda, mmehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri, na kile ambacho mmewafundisha wanyama mliowatrain kwenda kukamata, halali kwenu. Qur'ani Al-Maida sura ya 4. Kisha Qur'ani kasema mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, mnawafundisha, mnawatrain hawa wanyama. Mbwa mnamtrain ili awe mwalimu mzuri wa kumkamata yule kile kiwindo. Akasema fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni kila watakachokukamatieni. Wadhkuru sma Allahi alaihi, na kumbukeni kutaja jina la Allah juu yake pindi mnapowatuma. Faidhan ni halali kula kile alichokukamatia mbwa aliyepata mafunzo, na masharti wanawachuoni wameweka matatu kwa haraka haraka. Sharti la kwanza, ili kiwindo chako kiwe halali, lazima mbwa yule awe amepata mafunzo. Sharti la pili, lazima uwe umesema bismillah, songa mbele, kamkamate. Sharti la tatu, mbwa yule asiwe kapata tamaa, umemkuta na yeye kashaanza kuchukua chake mapema. Maana kuna mbwa mwingine unaweza kufika pale kashaanza kumla na njaa, akigusa tukala, haramu kwako, mwachie yeye. Sharti la tatu. Sharti la nne, muwindaji asiwe katika ibada ya haji au umra, bimaana amekwisha nuia kufanya ibada ya haji na umra. Khutba yangu naimalizia, nini hukumu ya kuuza na kununua mbwa? Sikiliza, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1944, hadithi ya Abi Juhaifa anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an thamani al-kalbi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekataza kuuza na kununua mbwa na kula pesa zilizotokana na mauzo ya mbwa. Hadithi sahihi. Ukiuza mbwa wako, umesema nimesikia khutba, wacha niuze, pesa zangu zitanisaidia, zile pesa ni haramu kwako, mwachie yule kiumbe wa Allah aende zake. Katika Sahihu al-Bukhari pia hadithi nambari 2930, na katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2083, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2930, hadithi Abdullah ibn Mas'ud anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an thamani al-kalbi wa mahri al-baghi wa hulwani al-kahin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza pesa za aina tatu mtu kula pesa na thamani za pesa zinazotokana na kuuzwa kwa mbwa au kununua kwa mbwa. Na amekataza pia pesa zinazotokana na makahaba wanaouza miili yao. Wazee wangu, ni mabinti zenu wangapi hawana kazi? Na nyinyi mnajua, na kila siku anakuletea zawadi baba, haujui kama nao wanajiuza maskini.
Bwana Mtume amesema ni haramu kula pesa zilizotokana na ukahaba. Wazazi mnakubali tu, ana akili huyu, ana akili huyu, hapa hana kazi na ananikumbuka, akipata kazi inakuwaje? Mzee wangu, ungelikuwa unajua mwanao anachofanya na anachokuletea, usingetamani kufanya hivyo. Na thamani ya tatu aliyoharamisha Bwana Mtume ni pesa zinazotokana na waganga wa kienyeji, washirikina na makuhani kwa ujumla. Hii ndio khutba yangu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye kusikiliza maneno mazuri na wenye kuyafanyia kazi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha rabbal alamin. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila al-kitabi was sunnati raddan jamila. Allahumma ruddana ila التوحيد الخالص والصحيح ردا جميلا. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.